Penzi upofu chizi au kichaa, eti mpaka ndugu yake roho inauma.
Sababu kijana ulikuwa na hela ulikuwa
Uwe Kivumbi Tifu.
Habari za saizi dada?
Salama, karibu.
Asante Shafi.
Karibu sana.
Ah, asante. Samahani.
Mm.
Wewe ndo Mama Nuhu?
Ndo mimi hapa, karibu.
Asante, mimi ndo Guluguja bin Gong'ole, bin Mjusi Kafiri, Kenge Blue, Nyoka Mistari Mistari, Sangalaza. Majina yote ya kwangu. Au ukipenda mchafu kuoga kutakata kuna wenyewe.
Sasa. Kuna kijana alimwambia akuite. Sawa. Maana nina shida yangu moja, nina mgonjwa. Mgonjwa wangu hawezi kusimama, hawezi kutembea. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada unisaidie kumpeleka hospitali. Yaani kumtoa hapa nyumbani kumpeleka hospitali.
Ah, mimi amblesi.
Ah ah. Sawa mlezi.
Ah, kwa sababu ninavyojua mimi kuna gari za wagonjwa ndo kazi yao hiyo. Kwa hiyo haiwezekani tena binadamu ukaingilia kazi za watu.
Zipo lakini sasa yaani kumtoa hapa mimi siwezi kwa sababu mimi mwanamke, anahitaji nguvu ya kiume. Kumtoa hapa kumpeleka hospitali, tena ukishapeleka hospitali, kuna siku nampeleka maabara, kuna kupeleka huku, sikupeleka na huku, sasa mimi nakuwa siwezi.
Ah, yani ina maana wewe ni mtoto wa kike kwamba ile pilika pilika mara huku mara huku wewe uwezi. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya ziada upate mwanaume shupavu ambaye anaweza kukusaidia.
Siwezi. Ndio. Sasa.
Ah, kwa hilo sawa, hamna shida, ni binadamu, ni mambo tu hayo, mambo yapo tu, hamna shida kusaidiana, kupigana kampani na nini.
Ndio.
Kama kawaida hiyo hamna shida kabisa, imeisha hiyo.
Sawa. Sasa kwenye kulipa au utalipa na Mwenyezi Mungu.
Usijali babangu, haya yote ni mapito. Sio wewe tu, wengi walipata matatizo kama makazini kwao na wakatibiwa wakapona. Hata wewe nina imani ukitibiwa utapona babangu. Maana hivi ninavyokuambia, kuna mtu amejitokeza kwa ajili ya kukutibia babangu. Atakuchukua akupeleke kwa mahospitali makubwa ukakutana na madaktari bingwa wenye uzoefu wa magonjwa kama haya. Na imani ya kukutibia utapona babangu. Kwa hiyo mi naona hata haina haja kuwa mnyonge mnyonge babangu. Usisononeke, si wajua mi mwanao napambana kwa ajili yako baba. Acha nikuvisha hii t-shirt hapa, nikaangalia shule nyingine. Hizi muda umeenda.
Ah, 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 oh, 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 ah,
Sababu hili jambo ni la heri, kwa hiyo nilikuwa nakusikiza kakaangu.
Sasa mi nahitaji kula asubuhi, mchana, jioni, ili niwe na nguvu.
Ni kweli. Mm.
Niwe na nguvu ya kuhimili mikiki mikiki.
Ndio.
Hiyo hela utakayonipa kiasi chochote kile utachonipa, basi mwenyewe mimi nitajua, nitaenda kuomba dua, nitaweka ubani, nitawaombea wazee wangu huko Kikeni, kina Nyandambwe, Nyamkumba, kina Nyakisuguru, kina Nyadivimba, wote mimi nitaombea huko, basi mambo atakuwa mzeni mzeni.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Basi haya, sawa, haina shida. Sasa nilikuwa naomba namba yako ya simu ili nikishakuwa tayari mimi nikutafute. Andika. Shika.
Hamna shida.
Sawa.
Hamna shida.
Mm.
Masimu yenu hayo kama kompyuta.
Sawa, haina shida kakaangu, tuko pamoja. Basi mimi nikishakuwa tayari nitakupigia simu.
Ukiona Haya. Sawa, mimi muda wote niko online.
Basi sawa.
Mimi muda wote niko hewani. Ukiona kimya basi ujue nimekwenda toilet.
Eh.
Na kwa naogopaga kwenda kule, kwenda na simu chooni kule.
Eh.
Mende bwana.
Mara unaweza
Mende wanakuwa wanasumbua. Unajua hata utasikia tu bado mbili. Unajua utasikia bado mbili. Unaanza kuhangaika nao na mende huko, mara simu yenyewe ngurubu imeingia kwenye shimo la choo.
kwenye shimo la
Alafu nyinyi ni wageni eh? Alafu nyinyi ni wageni eh?
ni wageni eh.
Na kikubwa zaidi kwenda na vizuri, kwenda sawa na watu tu.
Basi. Eh.
Ukiwaheshimu, mkiheshimiana, kila kitu kinakwenda vizuri.
Mm.
Lakini ukijifanya wewe tena mgeni, wewe ndio wewe. Ah, mbona watakuonyesha?
Ah, ndo binadamu tulivyo.
Ndivyo walivyo binadamu.
Ndo tulivyo binadamu.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Sawa basi nikishakuwa tayari mimi nitakupigia simu.
Sawa.
Eh.
Hamna shida.
Ah, karibu kaka.
Haya, asante dadangu.
Karibu basi atakula.
Kula tayari?
Eh?
Au basi nitakuja kula siku nyingine.
Eh, tayari. Haya, karibu.
Haya, asante.
eh, la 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 la, na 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 na.
Na na la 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 na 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 na.
Utapona babangu.
Ah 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 oh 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 ah
Alafu baba, ndevu zako zishakuwa kubwa na nywele pia. Itabidi nimwite yule mkaka aje akushevu hapa hapa nyumbani. Maana hizi zishafikia hatua sasa zinakera.
eh eh la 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 na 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 la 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 na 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 na.
Inakuwa sura inakuwa haionekani vizuri babangu. Sasa baba, acha nikaendelea na majukumu mengine.
Au baba.
Nataka ubwabwa?
Eh,
Basi hamna neno, acha mimi nipike.
hivyo hivyo.
Unatoka wapi?
Natoka huko maskani kwako. Nimefika haupo, nimekuta pikipiki tu. Na wewe uko tokea wapi?
Mimi natoka hapo kati kwa yule mzee Guruguja yule, nilipata habari anamiliki pikipiki mbili sasa hivi, naenda kuforce day waka.
Guluguja unamjua mimi au mwingine? Hao Guluguja na pikipiki wapi kwa wapi? Mwenyewe mlevi, alali amkie ba, ashindie ba. Haya hizo pikipiki azitoa wapi?
Sasa wewe kuhusu ulevi wake, yani wewe kwanza wewe mwandishi wa habari, hizo taarifa umezipataje kama yeye mlevi?
Kwani hatumuoni mtaani? Muda wote yuko njui, kalewa. Kuna siku alilewa mpaka ikawajitambui, watu telo wamejaa pale.
Ah, kumbe. Sawa.
Sawa nini sasa? Kwa hiyo unachokifanya ni kizuri au? Sasa nikwambie, wewe sema mtoto kwa umalaya malaya wako huko, umemwachia mtu pikipiki kule apige boda, wewe uende kwenye mambo yako. Sasa sikiza nikwambie Baramla. Ukiniletea maradhi nyumbani nitakupoteza.
Hiyo ligi naona mimi yani wewe unaitafuta kwa kuforce kabisa. Yani nakuona kwa sababu mwanzo nilikukanya kuhusu hilo swala, lakini naona umening'ang'ania sana. Mimi naona tu nipite katika hayo maelekezo yako unayonipa.
Yaani huo malaya malaya wako mpaka waongea vitu sijui umetunga, sijui vipi. Eti Guluguja, wewe Guluguja na pikipiki wapi kwa wapi?
Mwanangu Rei, jana tumekuja hapa tukakukosa Lakini tushaongea na baba tukasema tutampeleka hospitali ambayo ni leo.
Ndio. Ndio.
Sasa nikaona bora leo tuje tumpeleke hospitali
Sawa.
ili akapate huduma zaidi, kwa sababu akiendelea kukaa vile anaendelea kuchoka, alafu kama hivyo ni baba unajisikia huruma. Sisi hatuna pesa nyingi.
Mamangu nakushukuru. Hata hivyo rafiki yangu pia nakushukuru. Maana bila wewe kuona kilio changu na kujua hali ya babangu, na imani hata huu msaada wenyewe pia usingepatikana. Kwa hiyo nakushukuru sana rafiki yangu.
Usijali rafiki yangu, babako atakuwa tu sawa kwa mpango wa Mungu. Mungu atampa uwezo, atasimama tena kama mwanzo.
Ni kweli. Matatizo tumeombewa sisi binadamu. Ehe. Hii ni fursa. Na fursa unapoipata unatakiwa uitumie. Wewe fikiria huyu mama katoka nyumba ngapi, kaona nyumba ngapi hapa, kavuka kote mpaka kaja hapa. Na hili halina mmoja. Sisi binadamu hapa leo tunaongea vizuri, lakini kutoka hapa mmoja wetu kologojo aweza kusikia, he, yule mkaka mliokuwa naye siku zile amefariki. He, jamani ndio yule yule kweli jamani, tulikaa naye pale kwa tunaongea 1 2 3. Ndio tayari imeshakuwa hivyo.
Hata hivyo dunia ya leo kupata watu wenye moyo kama wa kwenu ni wachache sana.
Sasa sikiza nikwambie, na ukiniletea maradhi nyumbani, yaani mimi mwenyewe sitokuelewa na familia yangu. Nadhani waambie shangazi yangu. Sidhani kama itakuelewa.
Kama umenichoka mimi pale kwenu mimi, yani na uwezo wa kuondoka hata leo yani. Natumia hii namba 11 hata kama pikipiki mbovu.
Kwa hiyo wafanya mambo yako ya kipumbavu pumbavu, malaya malaya yako kubadilisha badilisha wanawake huko, alafu ile nikikuuliza useme kwamba waondoka, wanatishana kuondoka. Sasa pale nyumbani huondoki. Si unanielewa? Pale hauondoki. Na kama wataka ufe au kama wataka maweni, ondoka. Kwanza ukiondoka nitasingizia umenibia thawabu zangu, hela zangu, yani nitatia chumvi. Hey, yani nitaongea maneno hivi mwenyewe utaamini.
Ah, kwa hiyo unanitisha kuhusu kufa. Yaani wamekufa manabii, mimi nani kwanza? Mimi yani muda wowote pale, muda wowote mimi pale na uwezo wa kuondoka na unifanye lolote. Yaani nakwambia.
Waongea dharau eh? Sasa ondoka. Ngoja niende. Ondoka.
Sawa. Na tulivyoona hali ya baba yako, tukaona tu bora ni kumsaidia. Lakini ile mioyo yetu imetupelekea mpaka tukaamua kuja kumsaidia baba yako. Yaani roho imetuuma sana.
Sawa, mimi nawashukuru tu kwa kuniona na kuja kumsaidia baba yangu. Nawashukuru.
Hata Mwenyezi Mungu anasema pepo za mtoto zipo kwenye nyayo za wazazi wake, na mtoto mwema yule ambaye anaombea dua wazazi wake pindi wanapokuwa wamefariki. Kwa hiyo haya yote unaofanya faida yake utakuja kuiona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui umenielewa mdogo wangu eh? Kwa hiyo usikaa tu juu ukafikiria kama vile umeonewa au kama vile umebeba mzigo ambao unashindwa kubebeka. Na ndio maana dunia hii usihisi kama uko peke yako. Hii ni kudra tu pamoja na uwezo wake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Watu hata walipotokea wamekuja kuamua kukutua mzigo huu.
Pole sana lakini mwanangu akuuguza.
Asante mama yangu, nashukuru. Kaka tena kakuonyesha baba alipo ili muandae.
Lei mwanangu, yaani leo chakula kiporo kile kicholala jana, najisikia tumbo langu lipo ndindindi nilipo, sijui kama leo mchana nitakula.
Abe mama. Ndio.
Nimeshiba.
Mimi mwenyewe hapa nimeshiba. Yaani hapa tena nasikia usingizi nilale. Nataka nitoke mara moja nikirudi nije nilale. Nitapika jioni.
Upike jioni na baba ndani.
Alafu pia mama umenikumbusha jambo. Hivi kwa nini baba alipotaka kuchukuliwa kupelekwa hospitali ulikataa?
Nilikataa, nina maana yangu Lei. Kwanza yule mtu alokuja hapa kumfata baba yako, yule bwana anaitwa Guruguja. Guruguja sio mtu mzuri. Guruguja yule likishalewa ana akili mbaya, amenitukana mimi, yani amenitukana matusi ya nguoni. Guruguja yule. Guruguja yule, yani yule ni mbea wa kujitegemea. Na isitoshe amenambia mimi baba yako humu ndani namweka msikule. Ndio maana nikaona mimi sitaki ili azidi kuzalilika. Ndio maana moyo wangu ukakataa, nikakwambia sitaki. Kama mna mtu mwingine amejitokeza kuja kumchukua baba aende akamshughulikie huko hospitali apone,
Basi mama, mimi nimekuelewa. Maana mimi nilivyoona vile nilifikiria tofauti. Nilidhani labda hutaki babangu apone. Ila naomba unisamee mama yangu. Basi nitaongea na rafiki yangu ili aweze kuongea tena na mama yake. Wamtafute mtu mwingine yoyote aje kumchukua baba tumpeleke hospitali. Wewe unaonaje mama?
mimi nipo tayari.
Basi sawa, acha mimi niende mara moja alafu nitarudi nije nilale maana nimechoka.
Mimi nashukuru mwanangu kwa kunielewa, kwa sababu nilikuwa sina mili ya kupoteza babako ashindwe kusaidiwa. Kama mtakuwa na mtu mwingine ruksa aje tu amchukue akamshughulikie, mimi sina wasiwasi. Nashukuru mwanangu kwa kunielewa.
Basi mama, acha mimi niende mara moja kwa rafiki yangu tunarudi.
Haya haya.
Wanataka mimi nielewekane vibaya. We, taniweza wapi mimi?
Haya udugu wangu, nimekuja kukueleza zile habari tulizozungumza ile siku. Wakumbuka?
Nazikumbuka vizuri.
Haya dada, nikaanza upelelezi wangu na nikapekua habari zangu. Dada, nikahangaika kila kona dada, kuzipekua habari ili nizipate vizuri. Utasema gazeti la Sunday News. Dada we. Nakwambia, lakini zile habari mwisho wa siku hazina ukweli wowote. Sio ukweli dada, hizo habari hamna kabisa. Tuliza nafsi yako dada. Tena kula unenepe dada, jiachie na mumeo dada. Wala usiogope chochote, zile habari sio za kweli.
Sawa, usimaliza maneno, mimi nimekusikia. Ila tu Waswahili wana msemo wao, lisemwalo lipo na kama halipo basi laja.
Mbona unasema hivyo?
Ila mimi ngoja nikwambie kitu, mimi sasa hivi nitaishi kwa tahadhari. Si umeelewa? Sasa hivi nitaishi kwa tahadhari, kwa kujilinda mimi mwenyewe, nitaangalia kwanza, sababu hakuna jambo lisiokuwa na mwisho, ukweli utajulikana.
Haya, lakini tu mimi nimekuja kukufahamisha kuwa makini. Binadamu, ogopa binadamu. Binadamu ni mtu mbaya sana. Binadamu sio mtu mzuri. Huwezi jua binadamu labda atakakusanisha na ifi yako. Hivyo anavyowaona kuona labda wafaidi, labda kuna kitu wapata kwa ile ifi yako, kumbe hamna lolote ndugu yangu. Umenielewa? Kuwa makini udugu wangu. Binadamu sio watu wazuri. Ndio hayo tu shoga yangu nilikuwa nimekuja kukuambia, mimi naondoka.
Haya, karibu dada.
Haya, asante. Haya, nenda.
Salamu alaykum bibi.
Wa alaikum salam bwana, hali yako?
Salama tu. Sasa? Mimi natoka sasa.
Haya mwenzangu, wapi tena?
Ah, si tumeongea jana au umesahau?
Ah, kuhusu ile safari.
Eh.
He, muda ndio ushafika.
Ah, mapema ili nipate kurudi mapema.
Ah.
Eh. Ah, jioni basi.
Basi sawa, kila la heri.
Ciao.
Haya.
Udugu wangu. Huyu yule ni nani? Yule baba aliotoka nani?
Mbona kwanza una hamaki namna hiyo? Yule mume wangu.
Mume wako? Ndio mume wako wa sasa?
Ndio mume wangu sasa nishakwambia.
Tumesimama. Dada, yule baba mimi namjua. Tena namjua vizuri sana. Huko Dar es Salaam tuliko nakoishi huko. Nyumba yetu hii hapa, nyumba yake yule ya mbele, nyumba yetu ya nyuma yake. Namjua vizuri sana. Basi shoga yangu, yule baba si akatembea na mke wa mtu. Akatembea na mke wa mtu. Huyo mke wa mtu mume wake anaendesha magari makubwa yanayoenda Zambia. Akampa na mimba dada. Akazaa na mtoto. Nisikilize maneno yangu vizuri dada, nakwambia.
Sasa nakusikiliza tena.
Nisikilize vizuri, ukae kwa kutulia dada, nikuhadisie maneno vizuri dada ya kuingie. Dada kutembea na ule mke wa mtu, na huyu baba na mke wake. Mke wake dada akazaa naye mtoto wa kiume. Mwisho wa siku dada, Mungu si asumani. Si wale watoto wakaonana wakataka kuja kuoana. Huyu mtoto wa yule mzee yule akataka kumuoa mtoto yule ambaye kazaa kule kwa yule baba yule anaendesha gari zinaoenda huko. Si akatae, aseme si ruhusa, sitaki mwanangu aolewe. Na huyu baba naye sitaki mwanangu kule aoe. Dada ikawa kizaazaa mtiti. Yule mume auliza kwa sababu gani, amuuliza mke, kwa nini hutaki mtoto wetu aolewe na kapata mchumba? Kumbe ile siri wenyewe waijua walioifanya, kama yule mtoto yule mwanamke sio wa yule baba, ni wa yule huyu mzee huyu mumeo dada alopita sasa hivi. Mwisho wa siku dada, yule baba kuona longolongo imezidi, si atoke ende kwa yule mzee, amfuate mzee mwenzie, amwambie kwa nini watoto wetu wataki kuoana? Mimi naomba ufanye bidii ili watoto wetu waoane. Yule baba alichokifanya si atoke na bunduki. Wewe bunduki waijua wewe? Bastola, bastola dada akatoka nayo kutaka kumpiga yule mwanamume mwenzie. Si akimbia yule baba wa watu. Kukimbia dada yule mume wa yule baba wa watu, unyumba dada wafia hapo basi. Yule msichana wa watu, nakwambia yule baba akaona yule msichana wa watu dada akaamua kuachana na yule mume. Kuachana dada kurudi zake. Mimi nakueleza maneno yalokwenda shule, maneno ya ukweli.
Sio kama nakuona hivi nikikwambia ukanifikiria labda vipi nakuona, kwa maana hapo kama shuti wanitingishia mguu waona kama vile sijui ni kitu gani. Mimi nakueleza ukweli kumuona huyu baba. Kwa hiyo kuwa makini na huyu mzee.
Haya, vipi ushamaliza?
Mimi nakueleza maneno ya maana, wewe antikisia mguu. Ya kivipi?
Oh, kama ushamaliza bibi nenda.
Eh? Kwa hiyo yangu nilokuambia uyataki.
Ha? Sasa uko unataka nikujibu nini? Nishakwambia umemaliza, fanya safari bibi, uende zako.
Haya, nimekusikia shogangu, lakini dada ukae kwa kutulia na ukae ukijua dada. Lisemwalo lipo na kama alipo liko njiani laja dada. Shaurilo kwa heri. Da zangu mimi.
Oh.
Habari ndio hiyo.
Makubwa. Watu wengine jamani, niwaambie sijawahi kuona. Mambo ya picha hayajakaa vizuri. Leo kaja na ushuzi mpya, kaja kunijambia nao tena yale majishuzi ya maana, sio madogo madogo, yale maji kubwa yale boom boom. Ama kweli.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake.